Makulilo, mwana diaspora, ulikuwa unazungumzia zile sifa ambazo pia Oscar alizungumza, Edo
Yeah.
Ndio kwamba kiusalama ni kweli kwamba Marekani mwenyewe ukiwa na raia nchi mbili kuna baadhi ya vitu huwezi kuvifanya.
kazungumza. Mm.
Hii ya kupigia makofi kabisa hii Baba Levo yani.
Mimi nakubali.
Yeah. Tunakubali hivyo
Utasema aendelee kumwaga madini. Twende twende.
kwamba
Lakini Ernest, mwanao ukimzaa Marekani anaruhusiwa kuja kuwa CIA, anaruhusiwa kuwa rais.
anaruhusiwa kwa sababu
Makilo tuliweke wazi, wasije wakazania ule mkondo wako utakufuata hivi.
ni kwamba ukiwa na raia nchi mbili kuna vitu huwezi kuvifanya.
Mm.
Kuna baadhi ya positions ambazo zina sifa fulani za siri ya nchi huwezi kuzifanya. Ila ni raia wa Marekani, mimi raia wa Marekani, kuna vitu siwezi kuvifanya. Obviously mimi sasa hivi nashika chochote kile pale isipokuwa urais baadhi, kwa sababu nimezaliwa nje ya Marekani. Na sheria ya Tanzania hivyo vitu viko kwenye katiba. Hata baba yako na mama yako ni wa Tanzania, wakikuzalia Kenya, huruhusiwi kugombea urais wa Tanzania, kwa sababu rais wa Tanzania ni Mtanzania aliyezaliwa katika ardhi ya Tanzania. The same way kama Marekani.
Okay, baada mm.
Hata kama baba yako na mama yako ni wa Marekani, ukizaliwa nje ya Marekani, unless others uzaliwa kwenye meli au kwenye kambi ya jeshi au kwenye ubalozi, ndio unaruhusiwa kugombea. Sasa hiyo tuseme kwamba basi tunawapa hivi vitu vyote hadhi maalum, kwa sababu hadhi maalum ni green card ya Kimarekani. Sasa kwa nini tunaipinga ile green card? Yes, tukipata hatuna ujisi tutaichukua, lakini kwa nini bado ni tatizo?
Mhm.
Green card ya Marekani, ukihama address moja kwenda address nyingine, yani umehama apartment yako, usipo report ndani ya siku 10, ukikamatwa unakuwa deported. Ndio nikuonyesha tu kwamba hiyo sheria za green card hizo hapo kama uzifahamu. Ukitembea huna green card yako mfukoni, ukikamatwa, japo haitokei, ukakamatwa hauna mfukoni, unaingia jela. Usipolipa kodi, kuna baadhi ya makosa, kuna baadhi ya crimes ambazo ukizifanya lazima uwe deported. Kwa bahati mbaya ukaamua kupiga kula, wakati usiku kupiga kula, unakuwa deported, unanyang'anywa, unakuwa deported. Ukisafiri nje ya Marekani ukakaa zaidi ya yani miezi 6 na kuendelea bila kutoa taarifa rasmi, ile kadi yako imeondoka. Kwa ni baadhi ya vitu ukiwa na green card. Ila mimi kama anaweza kaja kama miaka 5 miaka 10, they don't care.
Lakini Ernest, kabla hatujaenda mbali.
Ndio.
Tanzania serikali ina propose kwamba kuwe na hadhi maalum.
Hadhi maalum.
Hadhi maalum.
Na ukimsikiliza waziri wetu anasema si serikali inayoamua, wananchi ndio watakaoamua.
Eh.
Maana yake nini? Hata hizo condition za kwenye hiyo tuite tuna yenyewe green card, hiyo hadhi maalum tuta customize.
Yeah. Yeah. Sawa.
Hadhi maalum ya Tanzania haiwezi ikawa sawa na green card ya Marekani.
Yeah.
Sababu Marekani wana standard ya kwao, wana taratibu za kwao na vitu ambavyo wanavitaka.
Ndio Tanzania tofauti. Ndio.
Ukisikiliza serikali yetu ni kwamba iko tayari kwa hadhi maalum, nao criteria mle ndani zitakuwa ni nini, bado hatujafika huko.
Ndio. Hatujafika. Lakini walisha predict baadhi ya vitu gani vitakuwemo ndani.
Kwa hiyo unaweza uka
Washa predict. Wewe ulikuwa kwenye kikao cha mambo ya hadhi maalum.
yes, ni kupredict
Kwa sababu waziri na
ambayo itaenda kuwa mjadala. Itaenda kuwa mjadala tuone vitu ambavyo tunadhani kama
mjadala, yes.
Vitaongezeka.
Tanzania. Kwa sababu kwenye hili I'm sorry, mtu kama wewe ni Mmarekani, si ndio?
Vina muhimu. Yaani Marekani na visa hapa.
Kwa hiyo this thing ni ya kwetu sisi wa Tanzania. Yes, twende pole pole.
Watu wanataka kumkataa ndugu yako.
Twende pole pole.
Kumkataa.
Huyu sio Mtanzania, na hiki ndicho ambacho watu wengi wanachanganya.
Tumpe na
Yeah.
Tuna sympathize kwa sababu hawa ni ndugu zetu, tumekuwa nao, ni familia moja, tumezaliwa nao.
Eh. Eh.
Lakini huyu tulionaye Ernest hapa sio Mtanzania.
Eh. Eh.
Sasa wenye kuandaa standard ya nini tunataka kwenye hadhi maalum ni Watanzania.
Eh.
Sasa mimi hapo hapo hapo, oya, hapo hapo
Wameita pia hawa watu ambao ni
Yes, utatoa maoni wanao decide.
hapo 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 narudi kwenye kile alichokisema mwanzo bwana Ernest.
huyu tayari ana uraia. Eh. Mm.
Yeah.
Hajawahi kuukana Utanzania.
Eh.
Yaani umeondoka natural as alivyochukua passport ya
Kwa sababu ya sheria.
Kwani unapochukua
sijui kama umeelewa vizuri.
Mbona issue ni simple tu, yeye ni raia wa nchi gani?
Ni wa Marekani.
Kwani una Si ndio
Basi tunaishia hapo.
Haya.
Huyu
umeukana yenyewe?
Sasa ngoja
Mmarekani
Hapana, mkanaje?
tuende taratibu. Ngoja kitu kingine ni hiki hapa.
Eh.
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 Tunapozungumza kwamba walioko Tanzania ndio waamue, hatukatai.
Mm.
Mimi sasa sio Mtanzania.
Yes.
Kuna baadhi ya vitu vingine kisheria siwezi kuvifanya.
Yes. Huwezi kuingia, eh.
Lakini diaspora sio wote wamechukua uraia wa Marekani au uraia wa Uingereza.
kabisa.
Wapo wengi ambao wako kule.
Mm.
Sasa unamwambia mbunge wa Kibondo analyze faida za diaspora. Let's be serious katika hivi vitu.
Mm.
Ni kwamba watu wangapi wa diaspora wameshirikishwa kwanza kuona hizo faida.
Mm.
Kwa hivi ni vitu ni kama vile juzi juzi tumezindua kitu ambacho ni kizuri, hiyo database ni nzuri, lakini Hakuna diaspora tukuambiwa in detail ile inakuwaje. Lakini unaambia mtu weka information zako mle ndani. Hivi unajua information sim number tu, mtu wangapi wa diaspora wako tayari kuweka sim number yao public sehemu ile pale. Kwa kuna vitu vingine kuna lazima tukubaliane tuviongee wote pamoja. Lakini hiyo hadhi maalum tunazungumzia, lakini inaweza kaondolewa anytime. Ukikorofishana na mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, katibu wa CCM au katibu wa kitu gani, wewe unakumbuka bado, je, inakuwaje hapo?
Mimi ngoja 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 turudi hapo hapo Ernest. Wala sidhani kama hilo ni tatizo. Unaniona mimi hapa, mimi ni Mtanzania.
Ndio.
Nina passport ya Tanzania.
Ndio.
Lakini serikali wanaweza kuichukua hata kesho.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo sio kwamba kwenye hadhi
Wakaichukua wakaipeleka wapi?
Waichukue, wanamnyang'anya passport.
sikiliza, passport ni mali ya serikali.
Ndio hivyo.
Sawa, sawa.
Wanakunyang'anya passport, akunyang'anya uraia wa Tanzania.
Watakunyang'anya uraia.
Twende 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 twende
Passport sio uraia.
Ni kitambulisho tu.
polepole. Ni kitambulisho tu. Sawa. Kila kitu lazima kitawekewa taratibu tu.
Ndio hivyo.
Yaani kwamba ukipewa hadhi maalum na una misbehave kwamba wakuache kama nchi, watachukua tu.
Yes.
Ni kweli.
Unanielewa? Kwa hiyo hakuna tatizo kabisa kwenye hilo kwa serikali kusema kwamba hata Marekani wewe tumetoka kuzungumza hapa, kuna vitu ukivifanya
Na ndio ukiwa na green card, sio uko na uraia.
wale watu wanaweza.
Mimi hata nimuoe Biden hapa, mimi ni Marekani.
Ndio maana nasema
Si nyang'anyi uraia wangu.
Hawezi kunyang'anya uraia, yes.
ndio maana mara kwanza wakati tunazungumza hapa nilisema kuna kitu kinaitwa diaspora, watu wengi wanakichanganya. Diaspora ni raia wa nchi moja ambao wanaishi nchi nyingine.
Nchi nyingine.
Mm.
Kwa mfano, and this is just for good, mtu kama we my brother Ernest
Yeah. Ndio.
Sio diaspora.
sio diaspora.
Sio diaspora.
Sawa.
Ngoja ngoja tuende pole pole.
Endelea.
Sio diaspora.
Ngoja tuende pole. Huyu sio diaspora,
Ya, ni kweli kwa sababu amechukua uraia wa Marekani.
Yeah.
yeye ni Mmarekani.
Ni kweli.
Kwa hiyo kimsingi tunapozungumza issue za Tanzania,
Ye hayumo.
yaani yeye hapaswi kuwa kuinfluence kwenye kitu chochote.
Kwa hiyo Oscar,
Sasa Oscar, hiyo ndio mistake ambayo nataka kuifanya. Kwa nitakusaidia Ernest na utaongea. Sikia kwambie.
Nitamjibu tuendelee.
Mhm.
Moja kati ya vitu ambavyo hawa Watanzania ambao wamepata uraia wa Marekani wanapigania, nisikizie, Watanzania waliopata uraia wa Marekani.
Sio Mtanzania, Marekani mwenye asili ya Tanzania.
Wewe ulipata nafasi yako kuongea yote na
yote mliongea ni sawa.
Sikiliza, it doesn't go that way.
Ya, ah.
Huyu ni Marekani mwenye asili ya Tanzania, sio Mtanzania, sio Mtanzania.
si ndio hivyo, ni Mtanzania aliyepata. Basi okay, hivyo unavyotaka wewe,
Ah, ah,
Sawa.
hivyo unavyotaka wewe. Moja kati ya vitu ambavyo wao wanapigania ni kuwa na nafasi yao ambayo walikuwa nayo Tanzania kama raia. Ndio maana wanaomba, wanapigania tupate uraia pacha ili wawe na sifa zile za kuweza kuja Tanzania. Asije kama hivi anakuja kwa visa, anakuja kama Mmarekani. Akija awe anakuja kama anakuja nyumbani. Hichi ndio wanachokipigania Watanzania wengi.
Na hapo ndio kosa lilipo. Ndio maana nikasema watu wengi kinachochanganya ni maana ya diaspora. Diaspora wote, twende polepole. Diaspora wote wanapaswa kuwa Watanzania
Kwa definition Tanzania, definition ya diaspora ni okay.
kwa definition ya kwetu hapa, sawa.
ah.
Diaspora, ukimwona Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anakwenda Marekani kuzungumza na diaspora, kimsingi anapaswa kuzungumza na Watanzania wanaoishi nje ya Tanzania.
Mm. Walioko kule. Mm.
Kwa hiyo hapaswi kuzungumza na Bwana Ernest.
Hapa huyu Marekani,
Ah, wewe bana, wewe bana, wewe.
huyu ni Marekani mwenye asili.
Wewe Oscar.
Nisikize vizuri. Ndio maana watu walikuwa wanachanganya sana issue ya Obama, kusema kwamba Obama ni Mkenya.
Mm. Ana
Sasa kuna utofauti wa Obama na mimi.
Obama ni Marekani, sawa, na kuelewa na naielewa hiyo tofauti. Twende vizuri tu. Obama ni Marekani ambaye ana asili ya Kenya kwa upande mmoja. Ernest ni Marekani mwenye asili ya Tanzania.
Mwenye asili ya Tanzania.
Kuna utofauti mkubwa sana hapo.
pande zote.
Tuambie Ernest.
Obama amekuja Kenya mara ngapi? Hiyo tukuje hiyo kwanza ile pale.
Yes.
Kuna utofauti mtu kama vile mtoto wangu tuchukue mfano amezaliwa kule na mimi nilizaliwa nimekuwa nimegebuka hapa. Ukisema asili ni asili. Mimi nimekulia hapa, nimesoma hapa mpaka chuo kikuu. Una utofauti mkubwa mno na yule kama vile Obama.
Ah, nimeshakuelewa.
Yeah.
Obama ana asili wazazi wake wanatokea kule.
Mm.
Asili mzazi mmoja.
Yeye ametokea huku moja kwa moja na amezaliwa huku, sio asili tena.
Mimi nimetokea huku huku. Na ndio maana kuna tofauti kati ya African American na African African. Mimi hata miaka 100 Marekani, I'm not African American. Ni African African. Kwa sababu nakuja pa baba yangu, mama yangu, shangazi, si baba levu yuko hapa, sijui nini, ni huku huku mimi.
Amezaliwa huku.
Hata nikae na miaka namna gani, kuna tofauti mkubwa mno. Na diaspora, yes, definition kama kuiweka unavyoitaka wewe kutokana na unataka kupitisha agenda gani.
Yeah.
Diaspora ni mtu mwenye DNA fulani anaishi uhamishoni, ugaibuni.
Na imetokana zaidi na mambo ya Waisraeli. Kwa Waisraeli wanaoishi Marekani wote na diasporas.
Ukiweka DNA kwenye hiyo context wewe uta qualify just because of that. Lakini kimsingi ni raia
Diaspora is not citizenship kwanza.
Yeah.
Ni nationality.
wa, yes, ni raia wa nchi moja anayeishi
Yeah. Yeah.
Nchi nyingine ya nchi.
nje na homeland. Umenielewa? Ndio maana nikasema hii inakuwa ngumu kwa Watanzania kwa sababu kuna muda tuna sympathize na hawa watu. Hawa watu ni ndugu zetu, si tumezaliwa nao, tumeishi nao, tunawaona ni wenzetu, lakini kwenye context ya kisheria, ndio maana nasema mimi ni Mtanzania, Ernest tumezaliwa naye hapa, unanielewa?
Yeah.
Lakini yeye ni Marekani.
Sasa ndio maana tulikuwa nataka Ernest atuambie, Ernest, maneno ya Oscar mimi naona kama yamekaa yana ubaguzi. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi tunaamini kwamba nyie mmeenda kwenye nchi za watu, mmekutana na mazingira tofauti na vitu kama hivyo. Tunaomba uwasaidie wana diaspora wa Tanzania wengine ambao wanaishi nchi za watu. Ni kitu gani ambacho nyie mnaona kikifanyika kwenye serikali kitakuwa kina mashiko zaidi kutokana na mazingira ambayo mnaishi?
Kwanza, kitu cha kwanza, iondoke hiyo kauli kwamba tumeukana uraia. Hiyo ni kauli ambayo direct unamnegate mtu kwamba huyu si mtu wangu tena. No matter what tumezungumza, huyu ni mtu wa hapa.
Okay.
Kitu cha pili ambacho kinaenda kwenye serikali, lakini kwa jamii, hata kwenye makundi yetu ya WhatsApp, mtu anayekwenda nje asichukuliwe kama sio mzalendo, asichukuliwe kama ni adui, asichukuliwe kama huyu mtu anatumiwa na mabeberu, kwa sababu kuna hizo kauli zote ambazo zinafanya kwamba kuna fear kubwa sana. The same way mimi watu wangapi tunatoka Kigoma tuko Dar es Salaam. Yes, mimi nikienda Kibondo mimi sio Muha asilia, kwa sababu mimi nimesha kula urojo wa huko Zanzibar wapi, nitafuta wanakula miogo. Yes, kuna utofauti fulani tukatai ule pale, lakini kwanza hivyo vitu vikiweza kuondoka tujue kwamba hii ni timu moja. Mbili, kuna watu wanahofia kwamba hawa diaspora wakija kuja kuchukua ajira zetu. Asilimia kubwa, yes, wapo watakuja kuchukua ajira, sikatai, lakini asilimia kubwa wanakuja kuangalia masuala ya investment. Mfano mmoja ni huu hapa. Mimi nimefungua kampuni Tanzania kama Mmarekani.
Ndio.
Kufungua foreign company Tanzania kama Mmarekani, nimeweka dokumenti zangu pale, BRELA dola 1000. Alafu leseni dola 3000, dola 4000. Hiyo nalipa serikalini.
Milioni 9 hiyo.
Lakini akija Mkenya mwenye raia wa Marekani kama mimi, akaweka passport yake pembeni, akaja na passport ya Kenya, atalipa less than $1000. Lakini tuko tayari kumsupport Mkenya Mganda ambaye ni raia wa Marekani, lakini ameweka passport yake pembeni. Tunazungumza na watu wenye passport za nchi tofauti, ila tunampunish huyu wa kwetu, usinufaike ile pale. Nimechukua the same documents, nimeenda kufungua kampuni Kenya, the same company, kumlipa mwanasheria, kufungua kila kitu, 3 days dola 500. Sasa unakuja kuangalia kwamba that is a punishment tunaoipata huku, na ndio maana unakuja kuangalia kwa nini Kenya diaspora wao wameendelea zaidi, wana invest zaidi. Serikali hapa inafanya mambo makubwa mno kutengeneza, mfano kama hizi nyumba za NSSF, wanafanya vitu gani? Unakuja kuambia kule bwana, njoo nunue nyumba. Siruhusu kumiliki ardhi mimi. Sasa kwa nini ninunue nyumba?
Lakini Ernest, twende polepole kwenye hadhi maalum ambayo serikali imeizungumza, wakiweka ground sawa za wewe kuja kufungua kampuni hapa na kuwekeza sawa na Mtanzania aliyoko hapa, kutakuwa kuna shida yoyote?
Inataka kuitoa. Yeah. Yeah. Sasa kuna utofauti wa vitu viwili kwanza. Mimi kama mimi, ngoja jibu kama mimi.
Kama ardhi, ngoja kwanza kwenye vitu vyote viwili.
Aha.
Yeah.
Hiyo ya kwanza ni kwenye kuwekeza. Yaani ikawa kama Oscar tu hapa nikitaka kufungua kampuni yangu, procedures ambazo mimi nitapitia na chochote ambacho mimi nitalipa, serikali ikiweka hiyo pia kwa diaspora wote nao pia waje wapitie kwenye huo mkondo.
Unafungua.
Kumiliki ardhi, serikali ikaruhusu kwamba wa diaspora tunataka tunawapa hadhi maalum, lakini wanaruhusiwa kumiliki ardhi, wanaruhusiwa kusoma, wanaruhusiwa kuinvest na kodi yao watalipa kama Watanzania wengine.
Yeah.
Kutakuwa kuna shida gani ya hiyo hadhi maalum?
Umeongea kitu cha msingi mno. Ni kwamba kuna vitu viwili.
Ndio.
Kuna natural rights za mtu na hizi ambazo ni dhereheba.
Ndio.
Rehema.
Hizi ni dhereheba tunazozipata kwamba yes, maana dhereheba inaweza ikaondoka at any time.
Yeah. Anytime.
Ndicho tukizungumzia hicho kitu. Mimi kama mimi wakisema tu kwamba bwana hizo vitu vyote mimi kama mimi natafurahia sababu nimelipa dola 3000, basi nimelipa dola 3000.
Yeah.
Nitakwenda kuja hapa bila visa. Yes, hivyo vitu vyote hivyo vipo. Lakini ameondoka Mama Samia, ameingia rais mwingine. Akasema bwana, huu upuuzi tuondokane nao. Na nimeshajenga nyumba yangu hapa, nimeshafanya investment nyingine. Huo ndio kitu cha mlepa. Lakini kwamba bigger difference ni hii hapa.
Ikiwa kwamba hii hapa ni natural right ya mtu kwamba wewe ni mzawa wa hapa ambao tumekulia hapa Tanzania, kwamba yes, sema ni kwamba bwana tutakuondolea sifa zifuatazo, utakuwa na hadhi zote kama Mtanzania mwingine, ila wewe ni raia wa Tanzania, lakini hutogombea chochote cha siasa.
Sio favor.
I'm okay with that. Hutoshika chochote cha polisi, I'm okay with that. Hutoshika position fulani za jeshi, I'm okay with that. Lakini ukiweka ile kwamba hii ni natural, kwamba ni Mtanzania, ni raia, yes, unaolewa nchi mbili. Na hiyo watu wanaona kwamba kila wazungu watakuja kuchukua, no. Unaweza kusema uraia wa nchi mbili ni kwa Watanzania waliochukua uraia wa nchi nyingine, sio kila mtu. Na vile vile uraia wa hata Wakenya waliochukua uraia wa Tanzania hauchukui kama njugu jamani.
Kuna vigezo.
Kuna vigezo kwanza, lazima uende uwe permanent resident wa ile nchi miaka 5.
Yeah.
Kuna vitu vingine vinafuata. Hata hapa Tanzania tu kuna process ndefu sana, utangazo kwenye magazeti, sio mfano gani. Marekani hawafuati hivyo vitu vyote. Yesu anasema Marekani wenyewe wako so smart. No, ndio maana kuna ndoa za feki na hawezi kugundua mtu anachukua uraia na anaendelea kuishi maisha ya Marekani kama kawaida. Ila Tanzania vile vile tunajuana zaidi hapa. Wawezi kusema kwamba mtu akaja akasema bwana mimi ni Mtanzania kuzaliwa hapa. Tunamjua babake ni nani, alisoma shule gani, alibatizwa wapi, alisoma chuo wapi, madrasa. Tunajuana wenyewe kwa wenyewe. Kwa kitu kikubwa tunachokitaka ni hiki hapa, kwamba tupende hizo hadhi zote, lakini ondoa vitu unavyotaka vyote vile pale, kwamba usipige kura, usiingie usalama, usifanye hiki, we are okay, lakini wewe ni mzawa wa hapa, ni raia.
Sasa kwa hiyo Ernest uko tayari maana ya uraia no, maana ya uraia pacha kuna vitu vingi.
Mimi I'm okay either way.
Kuna uraia pacha na kuna
Hadhi maalum.
Hadhi maalum.
swala la no, swala la passport.
Yeah.
Kwa mfano sasa uko tayari kwamba hivyo vitu vyote, haki zote zitolewe kwa diaspora, lakini passport usipewe?
Mimi sina tatizo. Yaani issue kwamba ni aje, mimi ni kwanza niwe ni Mtanzania. Kwamba huwezi, kwa sababu mimi nakwambia no matter what, no, yes, bashiri za Kiafrika nyingi tunazitunga kutokana na hekima ya waziri na hekima ya bunge. No. Ndio maana Marekani hata kumchukua Kingwendu anaweza kaongoza nchi vizuri kwa sababu sheria ziko pale, ziko clear. Kwamba hapa tunaweza kusema sasa hivi mazingira sasa hivi rais ana support hiki katika mambo mazuri, lakini akibuka mtu mwingine au spika mwingine anasema bwana no, hii tuiondoe, inaondoka anytime.
No.
Ndio maana tunataka hichi kitu kiwe ni natural kwamba huyu ni raia no matter what, given right haiondoki.
Lakini Ernest, kinachozungumzwa hapa yani haitokuwa kwa sababu tu ya Rais Mama Samia yuko madarakani, kwamba akitoka madarakani hii kitu inaweza ikabadilika
Yeah. Itabadilika.
Inaweza ikabadilika nawe.
accordingly kutokana na mahitaji. Twende polepole, twende polepole.
Nikupe ushahidi.
Unapozungumzia uraia pacha au hadhi maalum, haitolewi tu kama maembe. Hii ni issue ambayo itapelekwa bungeni, iende wananchi wakitaka, utapelekwa kama mswada kuupeleka bungeni.
The same way, yeah. Yeah.
Ikifika kule utaenda kuwa mjadala. Baada ya hapo, si tuna chombo kimoja tu cha kutunga sheria, ni bunge.
Yeah.
Yeah.
So itapelekwa kule. Kwa hiyo sio ishu ya mtu, ni ishu ya nchi.
Sio issue ya mtu kama yeah.
Sasa Oscar, naomba kuna kitu nikueleweshe vile vile. Kuna mambo yalitokea katika tawala zilizopita. Huyu anataka kuondoka madarakani, piga saini haraka haraka, peleka bungeni kuhusu madini.
Yes.
Huyu anataka kuondoka au yuko madarakani, uhuru wa vyombo vya habari, sijui fanya fanya hivi, peleka bungeni, inapita kidogo. Kuna muhimili unajaribu kuelemea mwingine. Hayo yapo na ni matakwa ya mtu kama anavyosema nani.
Yes.
Ernest.
Yes.
Kwani kuna sheria ngapi ambazo zimepita ambazo unajua kabisa kwamba hizi atakapokuja mwingine ataziangalia na kusema
Zimebadilishwa ambazo
Sasa hilo ni tatizo
hapana.
Haya.
la mtu au tatizo la vyombo vyenyewe?
Ngoja
hawa watu nataka nikwambie
vyote.
Vyote.
Kwa sababu kama kazi ya bunge, moja kati ya kazi zake ni kutunga sheria.
Oscar.
Bunge ndio linasimamia serikali. Sawa? Aweze akatokeza mtu, sheria inatungwa bungeni na inaweza ikaondolewa pia bungeni. Kwa sio swala la mtu, ni swala la chombo kilichopewa mamlaka ya kutunga hizo sheria.
Haya. Swali moja.
Oscar,
In a normal way, ngoja niongezee kitu kimoja.
Ngoja tumsikie Ernest, eh?
Tukubali, mimi nimesoma political science na ndio nimebase kwenye siasa.
Ndio.
Ni kwamba tunafahamu chama kilicho madarakani,
Na mimi nimesoma mass communication.
Eh.
iwe ni Marekani, iwe ni wapi, wakipiga kura ndio hiyo hapo.
Yes.
Tunafahamu kwamba kuna chama kimoja hapa ndio kiko madarakani.
Yes. Yes.
Kwa hiyo sera ya CCM ndio sheria ya nchi.
Yes.
Kwa hiyo tukubaliane tu kwamba ni tunaamini kwamba yes ni bunge, lakini bunge la nani?
Yeah. Yeah.
Hata kama kupo Chadema 80 kwa CCM kuna 91. Kule zikipigwa tunajua zinapigwa. Hata Marekani Republican Democratic zikipigwa ngoma za pamoja zinagawanyika hivi.
Yes.
Kwa hiyo ni siasa inabaki iko pale pale. Kwa hiyo tunaelewa kabisa we need to trust these institutions. Ndio maana nazungumza kwamba haya yote yanatokea kutokana vile vile nani kwa madarakani. Kwamba rais Aliyopita hakuipa kipaumbele katiba mpya. Aliingia madarakani
Kaipa.
Anaweza akasema nini?
ana matakwa kama tuanzishe katiba mpya, ameanzisha hiyo hapa.
Na chama niko
Yes.
Chama ni hicho hicho. Wale wanakuwa wanazungumza bwana,
Lakini chama ni hicho hicho kwa Tanzania ni kwa sababu kinashinda, sio kwa sababu chama ni hicho hicho.
si atuzungumzie ukishinda hatuja nazungumzia
Sisi tuna vyama vingi.
Hakuna mtu
msimamo.
Kwamba
amepinga kuhusu kushinda.
Hatupingi, sipingi hiyo.
ngoja twende pole pole. Tunaposema chama ni hicho hicho au lile bunge ndio lina majority na kwenye context hii ni CCM.
Huko unapoenda ni pabaya, hutoweza,
Lakini ngoja ngoja ngoja. Ngoja ngoja.
Baba Levo, twende taratibu.
hautaweza.
Nisikilize.
Tutabishana kisiasa sasa.
Twende huko kunakotaka.
Haya, sawa, twende.
Sawa. Mimi sibishani. Me I'm trying to make sense kwa kitu ambacho naamini.
Haya. Haya, twende, endelea.
Sawa.
Endelea.
Chama ni kimoja ndicho ambacho Watanzania wamechagua.
Wamekichagua ndio.
Sawa, CCM ndio iko madarakani.
Ni kweli.
Wana majority wa bunge kule.
Ndio.
Sawa, hawa ndio wawakilishi wetu sisi wananchi.
Ndio.
Kwa hiyo tukishuka huku chini sio issue hata ya chama. Sisi kama wananchi ikifika time people don't want CCM, watavote kwenye chama kingine. Si ndio? Ataingia rais mwingine, itaingia kitu kingine.
Kwa mifumo gani?
No, tusiende huko.
Unajua wewe usiongee kama hauishi hapa.
Kwa mifumo hii, ngoja.
Ndio maana nilimwambia usiende huko.
Baba Levo.
Ngoja naenda huko huko.
Ndio maana nikwambia usiende. Na ndio maana
Ngoja, tena huyu, tena huyu. Ngoja ngoja.
Baba Levo, tupeane nafasi,
Wewe ulikuwa diwani, si ndio?
Jamani,
Ngoja.
No.
oya, tusibishane siasa.
Wewe ulikuwa diwani. Ngoja.
Mimi nilikuwa diwani, simwache, subiri.
Ngoja.
Mwache ule mwache.
Ngoja.
tusiingie
Edo mwache.
Wewe
kwenye siasa, tusiingie
Mwache.
ulikuwa diwani, si ndio?
Nilikuwa diwani.
kwenye siasa, tusije
Tusibishane
Wa chama gani?
Sawa.
kwenye hoja.
siasa.
Wa chama gani?
Tusibishane siasa.
ACT.
Okay, kumbe unaweza ukaingia pia madarakani kwa chama kingine, wananchi si walikuchagua Kigoma?
Yeah. Yes.
Ukapata udiwani.
Yes.
Unaweza ukapata ubunge pia.
Kutokana na mfumo uliokuwepo, mifumo inatofautiana kabisa.
Unaweza ukapata urais pia.
Na nitakwambia, nitakuelekeza usiingie kwenye siasa kwa sababu, ngoja nikwambie, usiingie kwenye siasa kwa sababu mchakato wa kumpata mbunge, wa kumpata diwani, wa
Tena wewe ndio mfano mzuri, umewahi kuwa kiongozi.
Mbona mnaenda kwenye topic tofauti jamani?
kumpata No, calm down, kwa sababu yeye ndo ameleta hiyo hoja.
Issue si ilikuwa ni uraia pacha?
Mchakato wa kumpata mbunge, wa kumpata diwani, wa kumpata rais una vitu vyake vingine, una vitu vyake vingine chini.
Baba Levo, hayo yote tunajua.
Acha uoga Edo. Nataka nikuhakikishie, kama kukiwa na mfumo mbovu wa kuwapata viongozi, utawapata viongozi wa hovyo na wataenda kufanya maamuzi ya hovyo sana.
Hayo yote tunajua.
Kwa hiyo cha msingi, ndio maana hawa watu wanapata nafasi ya kutoa maoni yao, ili haya maoni wanayotaka hawataki yawe juu juu, wanataka yaingie mpaka kwenye katiba, ili katiba imtambue huyu mtu, kana kwamba wewe ukija rais, ili uweze kumuondoa huyu na bado ubadilishe katiba.
Yeah. Ndio hivyo.
Nadhani unanielewa. Hawa hawataki vitu vya juu juu.
Sio sheria ndogo, no.
Sasa wewe unataka viwe juu juu, ili mtu mwingine akija, rais mwingine akija akasema sitaki haya mambo ya hadhi maalum, hawa watu wanatuletea vurugu, iondolewe. Inatakiwa ili aamue hilo, arudi kwenye nini? Kwenye katiba, ibadilishwe.
Katiba.
Ndio ninachotaka ni hicho.
Hivyo ndio vitu vinavyotakiwa. Lakini ukianza kusema chama
Kwani
Tumsikilize
si kimefanya hivi, si maamuzi haya, Oscar, wewe hujawahi kugombea cheo chochote. Tulia, sisi ndio tunajua heka heka za kugombea, sisi ndio tunazijua.
Una uhakika? Hakuna, sikiliza,
Baba Levo, naomba tusitoke kwenye mjadala, tubakie kwenye mjadala wetu wa uraia pacha.
hakuna chochote kile ambacho unakijua. Hivi unajua katiba yetu imebadilishwa mara ngapi? Imepitia mabadiliko mara ngapi?
Haijabadilishwa, imerekebishwa.
Imepitia mabadiliko mara ngapi? Imefanyiwa, imerekebishwa mara ngapi?
Imerekebishwa ni mara nyingi.
Sasa unaongea nini?
mara mwisho kwa mwaka 77?
Turudi kwa
Ndio maana tunataka
Kwa hiyo
bwana Ernest.
mpya.
mimi ninachokiomba na ili swala la diaspora kwa ujumla wake ni kwamba yes, serikali inakuwa na mipango mizuri sana.
Ndio.
Na ndio maana kwa mfano tuchukue sasa hivi hiyo database iliyoanzishwa imeandika kabisa kuna diaspora amegawa makundi. Kuna diaspora ambaye bado ni raia wa Tanzania na kuna wale ambao chukua uraia, wanasema kwamba diaspora na ambao wana asili Tanzania. Kwa hiyo tunajisajili wenyewe katika makundi tofauti kule. Lakini kuna vitu vingi sana tumelose. Sasa hivi tunasema kuna bilioni 1.1, lakini ni hela nyingi sana tunashindwa kuzileta huku kwa sababu tu ya mifumo mibovu. Kwa mfano, kwa mara ya kwanza mwezi tarehe 2 Machi mwaka huu ndio wameruhusu mtu kama vile ambaye mimi natoka Tanzania hapa ambaye naishi Marekani na uraia wa Marekani kufungua benki account Tanzania. Kwa sababu kufungua benki account. So how much money umelose mimi kutokuwa na account hapa Tanzania ambayo ingekuwa rahisi zaidi kusaidia baadhi ya mambo mengineyo.
Yeah.
Tuchukue mfano kama kile pale wameruhusu sasa hivi, tunafurahia hicho hapo, lakini ni vitu vinginevyo ni vya kawaida mno. Lakini je, investors wengine wakija huku wanafanyiwa namna gani? Kwa kuna mazingira ambayo yanakuwa ni tofauti kiasi fulani kwa mtu ambaye yuko hapa. Lakini tunaposema kwamba unaweza kuja kama investor kama hivyo, lakini kwa nini nije Tanzania wakati ningeenda Kenya, ningeenda Rwanda, kuna mazingira mazuri ya Marekani? Kwa sababu mimi kama Marekani, let me go Kenya, niwe kama Marekani. Watanipa benefits zaidi. Lakini hatutaki kwenda kule, tunataka kuja ambao tumezaliwa tumekulia hapa. Huwezi kujua pride unayokuwa nayo ukifanya investment katika nchi yako.
Okay, labda wewe kwa mtazamo wako, kwa niaba ya madiaspora wengine, tumeona mmeenda mahakamani mnadai hiyo haki. Wewe ukiambiwa sasa uchague ni nini ambacho unatakiwa kifanyike?
Mimi ninachokitaka au ninachokiomba au kinachotakiwa kiwepo ni kwamba tupewe dual citizenship, sio dhambi. Na wala ni kwamba usifike kwamba watakuja watu wengi. Weka tu clear, dual citizenship ni kwa mtu ambaye ni Mtanzania, sisi ambao tunachukua ile pale. Unaweka categories. Mtu mwingine anafuata procedure za kawaida ile pale.
Okay.
Ila ikitokea hiyo nani, unaweza kusema bwana, kutokana na kwamba labda hatuwezi kuitoa sema sababu we have unknown, bwana, hiyo hadhi maalum tunawapeni, then prove yourself kwamba mmeweza mkainvest mkafanya vitu gani, tumeona bilioni 1.1 US dollar, maybe after 2-3 years we will revisit. I understand kuna hizo worries, lakini sije kwamba no here, kwa sababu kila mtu vile bado anaogopa kuja kuinvest. Hata kama tunasema tunafungua hiyo benki account, tumeona hapa utawala uliopita, tumeona watu ngapi wamejenga benki zao account zimeingiliwa wakachukuliwa hela zao.
Hebu Ernest.
Je, Marekani huwezi kufungua benki account hata wewe rais wa nchi, lazima mahakama ndio iamue. Kwa how do you unaweza mimi yangu nikaka benki, utaizuia vipi kama mbunge sio nani asiguse account yangu?
Isiondoke. Yes.
Kwa hiyo wewe hadhi maalum unakubaliana nayo au
Nakubaliana nao, nakubaliana na Uraia Pacha, kile Uraia Pacha ndio ultimate kila mtu anakihitaji.
Hebu labda nikuulize kitu kimoja Ernest. Be honest kwa baadhi ya nchi ambazo zina uraia pacha na Marekani. Raia wake wana uraia huku na huku, labda Nigeria, Marekani na nani. Nipatie at least mifano mibovu miwili mitatu ya disadvantage za hiyo kitu.
Faida na hasara.
Maana of course hata mimi natetea hiyo na nataka hiyo, lakini
Faida ya. Kwanza kabla sijazungumzia, ngoja nizungumzie faida moja kwa uraia pacha kwa nchi kama Tanzania ambayo inaogopa security. Passport ya Marekani ukifungua page namba 2 au namba 3 imeandikwa hivi: ukiwa na dual citizen ukaenda katika ile nchi ambayo ndio nchi mama yako, ukafanya kosa ukikamatwa, unakuwa treated kama raia wa ile nchi. Kwa mimi nikija Tanzania, niko na raia wa Tanzania, utanikamata mimi Mtanzania mwenzako.
Kwa mfano umefanya hapa afu ukakimbilia Marekani?
Ni Mtanzania, wewe ni Mtanzania hapa. Lakini mimi sina uraia pacha, niguse hapa, napiga simu balozini. Utadili na balozi kule. Dirisha wizara ya mambo ya nje hiyo. Kwa mimi nilikuwa na nchi moja, nakuwa nimelindwa.
Yaani anabisha huyo Ernest Kigoma
Kwa faida ya pacha ya kwanza kwa
anapiga
Nilipokuambia niko na Marekani uko unanielewa yani.
serikali, kwa faida ya kwanza ya pacha,
Sasa unamsikia Marekani.
Marekani.
serikali ina uwezo wa kumdili mtu yote yule pale kwa sababu ni raia wake.
Eh.
Ila mimi nikisha ukikataa mimi sio mimi ni ndugu yake Biden kule.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo unaona faida ya kwanza unamtreat mtu security wise, hakuna ile pale. Faida ya pili ya pacha ni kwamba kuna sheria za kikodi unaweza kuziweka, hata mtu kwa kule anafali kodi ndani ya nchi ya huku unafaidika. Kama vile Marekani, mimi hata nikiishi Tanzania lazima nifali kodi ya Marekani. Kwa hiyo ni kwamba kuna faida nyingine unaipata ile pale. Nikiona ukiona na pacha, mimi naweza sasa hivi kuja kufanya kazi Tanzania, sio kama Mtanzania, nakuja kukata sababu sasa unafanya work from home. Lakini nalipo Marekani, kodi nalipo vile Tanzania. Mwaka 2020 kabla ya corona nilipata kazi kwa naifanya kwa director wa Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Madagascar. Niliomba permission kuja kufanya kazi from Tanzania sababu mtoto alikuwa amezaliwa. Sasa kuna safari mara tatu mpaka mara tano kwa mwaka kuja Afrika. Lakini sasa kuja hapa kutafuta mwanasheria, tutafuta sheria zote zile pale. Ni ngumu kumpa mtu work permit ambaye anafanya kazi katika kampuni ya Marekani. Lakini sasa hivi naweza nikaja, kwa mfano nikaja nikakaa Tanzania, inaingia dola 100,000 mshahara wangu, unachukua 10% yako, 20% yako, ni hela ndefu kuliko mimi nije kuajiriwa kazi hapa nichukue ajira ya mtu. Unaona? Kwa faida nyingine ni kwamba kuna watu wengi watakuja kukaa hapa, wanafanya kazi kule, watakuja kuretire, hela nyingine inaingia ndani ya nchi.